Totoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy nite Mbwana Samatta.
Yes. E bana, kuachilia ngoma kuwa kama wimbo wa taifa au wimbo wa taifa kwa sasa hivi, muziki ya Darasa imeleta furaha kwa kila mtu, yani ngoma ikipigwa kila kona watu wanaruka debe kama cows, lakini pia imeleta matatizo pia kwa familia ya mchizi ambaye video yake imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha washikaji wanaimba ngoma ikiwa wanacheza kwenye gari au vipi, alafu yule suka akachia usukani pale akaanza kucheza naye. Sasa unaweza kuamini ule mshikaji bana, Mwela amemdandia. Yani Mwela amemdandia, yani imekuwa noma noma. Sasa unafikiri Darasa anajisikiaje kusikia umchizi amedandiwa na Mwela, na Darasa ana play part gani kuhakikisha umchizi anatoka nje? Darasa,
Niambie.
inakuwaje mshikaji wangu?
Perfect, what's good moment.
Mzuka sana bro. Sasa nataka uniambie umejisikiaje baada ya kusikia ule mchizi ambaye walikuwa na dance ngoma yako kwenye gari ameshikiliwa na polisi, mshikaji wangu.
Na alifuatilia kwa karibu sana na swala, tunawasiliana na mmoja kati ya jamaa ambao nafikiri ni familia ya jamaa. Asubuhi walikuwa bado wako kwenye kituo cha polisi cha Itigi pale, tukajaribu kuona tunawapataje mawasiliano nao, lakini mtu ambaye tulimtuma pale alipofika tayari washahamishiwa wilayani Manyoni, kwa nafikiri wako kwenye kituo cha polisi cha Manyoni sasa hivi. So yule mtu wetu bado ametoka hapo, pia wanaenda Manyoni. So akifika Manyoni atatufahamisha kinachoendelea ili tuweze kujua tunasaidiana nao vipi, kwa sababu mwisho wa siku hakuna kibaya ambacho walifikiria, sema walifikiria vizuri kwenye mazingira mabaya. So unajua kwenye kile ni chombo cha usafiri, kiko barabarani, inaweza kikasababisha matatizo kwao au kwa mtu yeyote pengine, lakini hawakuwa na nia mbaya na hawana kibaya za upendo, especially ndio na kuwahatiani zaidi, kwa sababu hakuna kibaya zaidi upendo ambacho wameonyesha kwangu. So najaribu kushirikiana nao kadri nitapoweza, kusaidiana nao waweze kuwa salama wao. Mungu awafanyie wepesi bwana, najua wamejifunza, haiwezi kutokea mistake kama hiyo. Nisingependa iwaletee matatizo ya kufikia kwamba I don't know niweke vipi, lakini ni kosa, lakini natamani jamaa waendelee na maisha yao ya kila siku. I'm sure hawawezi kutokewa na mistake kama hiyo tena. Furaha imekuwa ya upande wa pili sasa hivi sana, ndugu zetu wako vibaya, so tunajaribu kuangalia tunasaidia nao.
Okay, muziki ni ngoma yako ngapi kutokea kitu kama hichi?
Nishawahi kufanya Sikatamaa pia nishawahi kuletea baadhi ya mitazamo tofauti kwa watu ambao walipokea kutokana na vision zao za kimaisha, njia ambazo wamepita. So nachokiona kwa hard work na umakini ambao wanauweka kwenye kutengeneza kazi, zinaenda kufungua mpaka na zinaenda kuleta vitu ambavyo kwenye kawaida wa zamani, ukiangalia watu kama watu ma legend, watu wengi zamani walifanya muziki ambao waliletaga vitu kama hivyo ambavyo vinatokea watu kuingia kwenye matatizo kwa ajili ya kwenda to the maximum na hiyo burudani, yani kupenda kitu mpaka kufanya kitu nje ya malengo yako. Unajua mzuka unakuwa umekuzidi hivi. Nafikiri ni rekodi ambazo zilitokea kwenye zamani sana. So kwa kufanya hivyo basi inanitengeneza kuona niko kwenye sehemu nzuri ya kufanya kazi, lakini zetu watu wetu burudani isilete matatizo, wawe makini na vitu ambavyo vinatokea. Na unaweza kuona muziki, nyimbo kama Utanipenda, muziki Too Much, zimekuwa nyimbo ambazo za kijamii zinakwenda popote, tofauti na jamii yetu ilivyozoeleka. Unazikuta ziko kwenye maharusi, ziko kwenye sehemu ambazo zisingefika. So tumeweka rekodi ambayo ina shape nzuri, lakini kwa sasa tuombe Mungu awafanyie wepesi zetu ambao kituo cha polisi Manyoni sasa hivi mambo yao yaende.
Nataka kukimbia na una break. What do you expect? Bongo Kongo kwa tabu beki. Cheza loka
255.